Naitwa Adnan Kitwana Kondo, mimi ni diwani wa kata ya Upanga Magharibi, na hapa tulipo leo ni Chuo Kikuu cha MUHAS Muhimbili, na tuko hapa kwenye uzinduzi wa mtambo wa kisasa kabisa wa maji safi na salama kutoka kampuni ya Heritage, ambao ni kampuni ya wazawa na wamebuni kitu kizuri sana, ambapo wananchi sasa wanaweza wakaenda wakaja hapa wakapata maji safi na salama kuanzia shilingi 100 nusu lita mpaka lita 1 shilingi 200. Kwa hiyo kwanza ningependa niipongeze kampuni ya Heritage kwa mitambo hii ambayo wameweka sio hapa tu MUHAS bali maeneo tofauti tofauti, sokoni Kariakoo, sokoni Ilala, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mipango yao ni kwamba wanataka waweke maeneo mengi tofauti mjini Dar es Salaam na baadaye nje ya mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ningependa niwapongeze sana, ni ubunifu na kikubwa ni wazawa ambao ni Watanzania wenyewe wamebuni teknolojia hii. Kwa hiyo ni pongezi nyingi sana kwao, lakini vile vile wanaisaidia serikali ya awamu ya tano, na kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kupeleka maji salama na masafi kwa wananchi. Kwa hiyo kusaidiwa hivi na kampuni ya Heritage ni moja ya utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo wanatusaidia kutekeleza ilani na ubunifu pia, teknolojia, kuona Watanzania wenyewe wamekaa na teknolojia hii na ubunifu huu haujatoka nje, ni wa hapa hapa wa Watanzania wa kampuni ya Heritage, ni jambo ambalo linaleta faraja kubwa sana, na tungeshauri kampuni nyingine na vijana wengine na wao wangekuwa wabunifu kama vijana hawa wa Heritage wachoweza kubuni na kuleta huduma hii ya maji safi na salama. Kwa hiyo nawapongeza sana na nawashauri kwamba waendelee, wasiishie hapa. Maeneo mengi wana shida ya maji, hasa hasa vijijini. Wangepeleka huduma hii vijijini, kwamba mwananchi kijijini anaweza kupata kwa shilingi 100 maji safi na salama, ambao unaweza ukapata maji baridi, unaweza ukapata maji ya moto. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni jambo la kuwapongeza wenzetu wa Heritage Company.
Swala kubwa ni kwamba jina naitwa Dr. Edwinus Liaya. Edwinus Liaya ni mmoja wa wakurugenzi wa hii kampuni. Swala kubwa lililotusukuma tuweze kuanzisha mradi ni kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzika vizuri kabisa, kwa sababu kuna uchafuzi mkubwa wa mazingira unaotokana na hizi chupa zinazotupa mitaani. Nyinyi ni mashahidi, mnaziona kila sehemu, na watu of course wamejipatia ajira ambayo sio rasmi ya kuokota hizi chupa. Kwa hiyo tuliona kwamba baada ya tatizo la mifuko ya haramu, tutengeneze teknolojia, tubuni wazo ambalo litapunguza au litaondoa kwa polepole ili tatizo sugu la chupa za maji tupu zinazotupa mitaani. Kwa hiyo tukabuni huu mradi kwamba tutumie chupa ambazo ni za kudumu, ambazo mtu atatumia hizo hizo, atakuja na ile chupa, atawekewa maji, ataondoka, ataitunza ile chupa hivyo hivyo, na hivyo aweze akatupa ile chupa ambayo ameweza kuinunua kwa mfano shilingi 600. Kwa atapata maji, lakini muda huu atakuwa anafanya kazi ya kutunza mazingira, kwa maana atakuwa anatumia chupa ya kudumu. Kwa hivyo, kwa maana hiyo, baadaye baada ya watu wakishauzoea utamaduni wa maji hii kwa maji kutumia teknolojia ya kisasa, watakuwa watusaidia sana katika kutunza mazingira. Yes. Yeah, kwa hiyo swala ni kutunza mazingira, lakini pia katika hali ya kawaida maji kitaalamu ni hydrogen and oxygen, yaani ni hewa ya oxygen na hydrogen. Kwa nini uinue bei ya juu? Kwa sababu hii ni kama hitaji la lazima, au sio? Kwa hiyo kwamba tuwape watu huduma nzuri ya maji safi yenye kiwango cha hali ya juu kabisa kupita maji yote, lakini pia kwa bei ya chini ili waweze kutunza mazingira, lakini pia waweze kuokoa pesa. Ndio maana tunachakata ya maji na kuyauza shilingi 200 ili watu waweze kuokoa pesa zao, ili waweze kutunza mazingira. Kwa hiyo tunaendana na sera ya Mheshimiwa Rais ya viwanda, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaondoa vitu ambavyo sio vya lazima katika matumizi ya wananchi.
Dokta.
Ya awamu ya tano tunashikwaje mkono ili tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi waweze kupata huduma hii ya maji bora kabisa kupita maji yote, lakini kwa bei nafuu. Sasa katika mipango yetu tunataka tutoke Dar es Salaam baadaye tuende kwa maeneo yenye watu wengi, lakini pia tunataka tufike katika shule za sekondari, shule za primary, Badala ya mzazi kumpa mtoto shilingi 500 akanunue juisi au shilingi 1000, unampatia shilingi 200 na chupa yake, anaenda pale shuleni anakuta kuna mashine, anapata maji ya kunywa. Maji ni uhai na hakuna haja ya kuuza maji bei kubwa kama tunavyojua. Ndio maana tunasema tunahitaji tukushika mkono ili tuendelee kutoa hii huduma kwa mikoani huko na kwenye maeneo ya watu wengi, mashule, taasisi za serikali kama hospitali. Unajua mgonjwa anaumwa, kwa nini waanze kuingia gharama za kupeleka maji bei kubwa? Lakini hata mahospitali wanahitaji, wale wauguzi na wagonjwa wenyewe wanahitaji maji haya kwa bei nafuu, kwa sababu kwanza yana kiwango kizuri kabisa cha juu, lakini wapate kwa bei nafuu ili kila Mtanzania aweze kuona ule unafuu, kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa JK, maisha bora kwa kila Mtanzania. Maji ni kila kitu. Ni kwamba jina naitwa Dr. Edwinus Lyaya. Edwinus Lyaya ni mmoja wa wakurugenzi wa hii kampuni. Swala kubwa lililotusukuma tuweze kuanzisha mradi ni kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzika vizuri kabisa, kwa sababu kuna uchafuzi mkubwa wa mazingira unaotokana na hizi chupa zinazotupwa mitaani. Nyinyi ni mashahidi, mnaziona kila sehemu, na watu of course wamejipatia ajira ambayo sio rasmi ya kuokota hizi chupa. Kwa hiyo tuliona kwamba baada ya tatizo la mifuko ya rama, tutengeneze teknolojia, tubuni wazo ambalo litapunguza au litaondoa kwa polepole ili tatizo sugu la chupa za maji tupu zinazotupwa mitaani. Kwa hiyo tukabuni huu mradi kwamba tutumie chupa ambazo ni za kudumu, ambazo mtu atatumia hizo hizo, atakuja na ile chupa, atawekewa maji, ataondoka, ataitunza ile chupa hivyo hivyo, na hivyo aweze akatupa ile chupa ambayo ameweza kuinunua kwa mfano shilingi 600. Kwa atapata maji, lakini muda huu atakuwa anafanya kazi ya kutunza mazingira, kwa maana atakuwa anatumia chupa ya kudumu. Kwa hivyo, kwa maana hiyo, baadaye baada ya watu wakishauzoea utamaduni wa maji kwa kutumia teknolojia ya kisasa, watakuwa wanasaidia sana katika kutunza mazingira.